Kilichopita niliongea juu ya sifa za ukuu wa jina la Yesu awamu ya kwanza. Nyuma ya hapo niliweka utangulizi, video iliyotangulia, alafu video iliyofuata nimeongea juu ya sifa ya kwanza ya ukuu wa jina la Yesu. Na tuliona kwamba jina la Yesu tulijadili ni kama master key au funguo ambao unafungua milango yote. Kwa hiyo tuliona jina la Yesu lina sifa moja, ni master key ya kufungulia milango yote ya baraka za Mungu ikiwemo miujiza na uponyaji. Leo tunaenda sifa ya pili. Sifa ya pili ambayo nataka kukuletea leo ni hii, inatoka katika Wafilipi mlango wa 2 mstari ule wa 9 na 10 hadi 11. Biblia inasema, kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Huyo ni Bwana Yesu. Sasa inasema, kwa hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, yani kileleni, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sikia maneno mazito haya, viumbe vyote vilivyoko mbinguni, duniani hapa na hata chini ya nchi huko kuzimu vipige magoti mbele zake, na kila mtu. Neno kila mtu ni neno zito sana. Na kila mtu, wanadamu wote dunia, na kila mtu akiri kwa Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kama leo tutakataa kukiri, kumheshimu na kupiga magoti na kumwabudu, iko siku watu magoti yatayoyoma watapiga bila kupenda. Kuna siku inakuja ambapo watu watakiri, lakini itakuwa wamechelewa. Na wewe ambaye unashindana na hilo jina, nataka tu nikuambie ya kwamba usipoteze muda wako, kwa sababu hutakaa ushinde. Hilo jina ni kama wanasema wakati ukuta, ni zaidi ya wakati ukuta. Kinachotakiwa ni wewe kujishusha, kumpokea Bwana Yesu na akupe hiyo mamlaka ambayo amepewa na Baba yake ya wewe kuitiisha dunia. Kwa leo sifa ya pili, mbali ya ile kuwa ni master key jina lake, ila amepewa jina ambalo ni juu ya majina yote, juu ya wafalme wote, juu ya viongozi wote, juu ya wakuu wa dini wote, juu ya imani zote. Je, amepewa katika viongozi wa aina zote duniani. Amepewa jina ambalo linapita majina hayo yote. Kwa nini? Ili heshima iwe kwake, viumbe vyote dunia, juu mbinguni, duniani na chini vipige magoti kwake, na kila mtu akiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Sehemu nyingine tunapata sifa hiyo pia ya jina la Yesu, kwamba ni jina ambalo, hii yote naweka tu kama awamu ya pili, lakini sifa mbili kwa kweli. Sifa nyingine ndio jina pekee wanadamu wanaweza kuokolewa kwalo. Ukisoma Matendo ya Mitume 4:12, neno la Mungu linasema wokovu unapatikana kwake tu. Unaona eh? Kwa maana hakuna jina jingine duniani ambalo wamepewa wanadamu kuwaokoa ila jina la Yesu. Na ni kwa jina hilo peke yake tunaweza kuokolewa. Sasa kuna wale ambao wanasema kuna waokozi wengi bwana, kuna waokovu wengi. Lakini mimi najua mmoja tu aliyetoa kafara yake ni Yesu Kristo. Alikufa msalabani, akajitoa yeye kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, na akafufuka siku ya tatu. Hao wengine wote tunajua walikufa, hawakurudi tena na hawakumfia mtu. Imani zote ukiwauliza utakwambia, utakuta imani karibu nyingi zinamtaja Yesu kwa majina mengine mengine, na wameweka misingi mingi sana katika hiyo jina la Yesu, hata kama walitambui kwa maana ambayo naizungumzia hapa. Kwa hiyo hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu wamepewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
Sasa hapa tuongelee mambo ya Ukristo tu na dini fulani au Pentecost au tunaongelea huyu ni Mwokozi wa ulimwengu, si wa dhehebu fulani, si wa nchi fulani, wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo watu wote wa ulimwengu wanatakiwa waokoke kupitia huyu. Kuna watu wanasema kuna njia nyingi, lakini neno la Mungu linatuambia hakuna jina lingine tumepewa chini ya jua. Kama unashindana na hili, Yesu alisema mimi sikuhukumu sasa hivi, lakini siku ya mwisho hili neno nilokuambia litakuhukumu. Neno hili hili litakuhukumu siku ya mwisho, kwa sababu tayari umeambiwa hakuna jina jingine. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikutie moyo, usitafute kubishana neno la Mungu kwa sababu hutashinda. Hekima, kama umezingirwa na mtu ambaye yuko upande mwingine, ni kunyanyua mikono, kujisalimisha, upate kuokoka, upate uzima wa milele. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wale ambao ni Wakristo wa majina tu, wajue kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu wanadamu tunaweza kuokolewa kwalo. Na mimi naamini hiyo ni kweli, lakini siku utakuja kuthibitisha wewe unayepinga utakuwa umechelewa. Kwa hiyo nakuombea Mungu akufungue ili uelewe kwamba sio tu hili, lakini pia Yesu mwenyewe amewahi kutamka akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu. Unaona, yeye ndio highway to his Father. Hawezi kupita byways na vichochoro ukafika kwa Baba. Anasema yeye ndio njia kuu na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa nini? Kwa sababu pia alitufia, alijitoa kafara kwa ajili ya kulipia dhambi zetu. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, akusaidie. Wazungu wanasema if you cannot fight them, join them. Kwa kuwa huwezi kupigana na Yesu, jiunge na Yesu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kama wewe ni Mkristo, jua hili neno lina mamlaka kuu sana. Sio jina neno la kawaida tu la kusema oh Yesu wangu, sio nini au nini. Si jina la kulitumia ovyo ovyo. Biblia inasema kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa kila neno tunalolisema tutahukumiwa. Kwa hiyo hakikisha hili jina ulitaji ovyo ovyo, na ukisikia watu wanalitaja kwa mzaha na nini, wakataze. Hili jina lina mamlaka nzito na kuu, linawakilisha serikali nzima ya mbinguni, ambaye ni mamlaka juu ya mamlaka zote. Ni mamlaka ambayo haina mwisho, haina mwanzo. Mungu akubariki hadi episode nyingine. Kwa heri.